Naam, sawa, tutazame wachezaji wawili ambao kwa upande wa Yanga ni ingizo, lakini kwa upande wa Simba ni mtu ameruhusiwa kutoka kwa ajili ya kwenda kuangalia changamoto nyingine nje ya mipaka ya Tanzania. Namzungumzia Joshua Mtale Budo. Ahmed Ali alimtaja kama SGR, lakini tumtazame pia Masalanga, Singida Black Stars to Young Africans. Tuanzie kwa Budo. Budo ameondoka na anaelekea zake pale Polisi ya Kenya, anaenda kuungana na Awesu Awesu ambaye naye ametokea Simba, ameelekea Polisi ya Kenya.
Ndio.
Kwa nini wachezaji wa Simba wanapokuwa kwenye kikosi cha Simba hawafanyi vizuri, wakitoka wanafanya vizuri? Kabla hawajaja Simba wanaonekana vizuri, eh? Wakija Simba mambo yanakuwa magumu, wakitoka wanaonekana wazuri. Ateba Mbida, tulimuona Luis Miquissone naye sasa hivi ameanza kung'aa kule, juzi juzi tumesikia mchezaji bora, lakini nje na pale Che Malone hakuitwa kwenye timu ya taifa, lakini akaitwa alipotoka Simba, na wachezaji wengi ambao tunaweza kuwataja hapa, muda ukatuishia.
Chef Fondo.
Nini ambacho kinawakwaza wakiwa Simba, lakini nje ya Simba wanafanya vizuri?
Hapo nadhani ni kuna vitu vingi ambavyo vinaweza ikawa nje ya uwanja, inaweza ikawa kuna mazingira ndani ya uwanja, lakini pia mazingira ya nje ya uwanja.
Naam.
Hapo nazungumzia issue ya labda kia maslahi, lakini pia issue ya management, na hapo nazungumzia uongozi mzima, lakini pia issue ya commitment uwanjani. Unajua unapokuwa uwanjani unatakiwa ujitume kweli kweli.
Yeah.
Umevaa jezi ya timu fulani, unatakiwa uitumikie kweli kweli kwa ajili ya kupata matokeo. Sasa wachezaji wengi wana relax sometimes, wakifika Simba wana relax, lakini wakifika nje ya Simba kwa maana ya kusajiliwa vilabu vingine wanafanya vizuri.
Yeah.
Che Fondoh Malone tulimuona akiwa Simba, quality yake, uchezaji wake, lakini alivyoondoka Simba ameweza kuitwa pia kikosi cha timu ya taifa cha Cameroon kuweza kushiriki Total Energies Africa Cup of Nations, sio?
Kabisa.
Kwa hiyo unaona jinsi wachezaji wa Simba wanavyokuwa na structure yao wakiwa ndani ya Simba na structure yao pia wakiwa nje ya Simba. Kwa hiyo usishangae hilo, kwa sababu wachezaji wengi wameonyesha kiwango kizuri wakiwa nje kabla ya kununuliwa na baada ya kuuzwa Simba wanawasha vile vile moto.
Yeah. Wanafanya vizuri.
Kwa hiyo nadhani kuna shida mahali, labda uongozi na kumpata mwalimu sahihi ambaye anaweza akajua unahitaji nini na ufanye nini uwanjani.
Yeah.
Lakini pia issue nyingine labda ya maslahi inaweza ikawa pia tatizo, kucheleweshwa na nini na nini hivyo. Lakini nadhani labda sijajua pia kiundani, lakini hizo ndo ambazo naweza nika nimejibu swali lako.
Tukiachana na hizo mbili, umezungumzia maslahi, pengine ukazungumzia pia uongozi. Swala la pressure vipi, hasa tukimulika kwa upande wa mashabiki? Unaingia Instagram, una akaunti yako, unaitwa mchezaji fulani, labda Jean Charles Ahoua, labda Budo, unatagiwa pale, unazingua. Unajua wewe unafanya hivi, unajua hata kama hujui, ukienda kwenye kutranslate pale na kuonyesha kwamba bana nimetukana, nimefanywa hiki, hicho cha mashabiki, pressure mashabiki, ukubwa wa Simba, ukubwa wa Yanga, timu hizi kubwa, inaweza kuwa sababu ya moja kwa moja kwa wachezaji wa Simba ambao wanaingia pale mambo yanakuwa mabaya.
Ukicheza Simba, ukicheza Yanga, pressure kuwa nayo ni kitu cha kawaida sana.
Yeah.
Unachotakiwa wewe kukifanya ni kuhandle hiyo pressure yako, kwa sababu muda wowote mashabiki, viongozi wanahitaji matokeo. Muda wowote, mechi yoyote ambayo unacheza wanahitaji mfunge ili wao wapate furaha, washangilie, ufanye vizuri muda wowote.
Ufanye vizuri ya.
Na watu wengine wanashindwa kuelewa kama football ni mchezo ambao ni wa time. Kuna kipindi utakuwa na furaha, kuna kipindi utakuwa na huzuni. Nikuchukulia mfano mmoja wa Sadio Mane.
Yeah.
2017 alikosa Total Energies Africa Cup of Nations, sio AFCON hiyo.
Naam. Yep.
2019 alikosa AFCON.
Naam.
2021 walitoa ubingwa huo, sio?
Naam.
Wakiwafunga Egypt penati 4-5.
Yes.
Edouard Mendy akidaka kweli kweli. Alafu baada ya hapo wakaja wakachukua, baada ya hapo kwanza waliwafunga, walifungwa pia na Algeria, sio? Sasa ukiangalia katika hiyo miaka hapo unaona kuna kupata, kuna kukosa, kuna kupata na kukosa. Hiyo ndio football. Hiyo ndio football.
Kuna kupanda na kushuka, downs and fall.
Yes. Sasa mashabiki wengi wa Simba na Yanga wanasahau hilo jambo. Kwa hiyo pressure inakuwa ni kubwa kweli kweli. Wanapokuwa uwanjani wanahitaji kupata matokeo. Yaani anaweza akakuta ndio Chate ametukanwa na amezungumzwa sana kwenye vyombo vya habari, na unajua Tanzania tuna airtime kubwa sana ya wachezaji wetu kwa brand na kuwasifia, na watu wengi sana wanaona hicho kitu. Kwa hiyo vitu kama hivi vidogo ambavyo vinaendelea nje ya uwanja wachezaji wanaona.
Kwa hiyo usikute pia wachezaji wa Simba wanaona hicho kitu. Kwa hiyo inamfanya mtu anaingia uwanjani ana pressure kubwa. Anaingia uwanjani anataka kuthibitisha kwamba yes, nina uwezo, nahitaji kufanya hichi ili muone. Sasa ile ili muone ndio unakuta anaharibu hapo.
Yeah.
Kwa hiyo inapelekea pia kucheza chini ya kiwango na kusababisha wachezaji wengi wa Simba kucheza chini ya kiwango katika timu yao ya Simba. Lakini wanapoondoka pressure kule inakuwa ndogo.
Kwa sekunde zilizozidi 15, Budo anastahili kutoka Simba?
Hana kiwango ambacho amekionyesha kwa 100% kwamba anaweza kumshawishi mwalimu Steven Barker kubaki pale. Anastahili kuondoka akatafuta changamoto nyingine, waangalie mchezaji mwingine ambaye anaweza akafit place pale, basi aruhusiwe, asajiliwe, acheze.
Yeah. Naam, tutazame kwa upande mwingine baada ya kulizungumzia sakata hata kwa upande wa Simba tukumzungumzia Joshua Mutale Budo SGR, wengine wanamuita hivyo. Hebu tutazame usajili ambao umefanywa na Yanga. Goalkeeper Masalanga. Usajili ambao haujatikisa sana kama ambavyo ilikuwa kwa Dep, kama ilivyokuwa kwa Allan Okello. Masalanga tokea Singida hadi Dar es Salaam yalipo maskani ya Young Africans. Anastahiki kuwa mrithi sahihi wa Diarra ambaye anatajwa pengine kama si nani hii basi kwenye majira ya joto huenda kaachana na Young Africans.
Masalanga nadhani ni moja ya golikipa mzuri sana. Nimemfuatilia mechi zake ambazo amecheza Singida Black Star, nimemfuatilia pia mechi ambazo amecheza AFCON mwaka huu. Nimeona akiwa ni golikipa ambaye kwanza ana footwork. Unajua football ya hivi sasa ni modern football. Inahitaji golikipa ambaye yuko modern kweli kweli. Anaweza akacheza na miguu, anaweza pia akacheza na mwili kwa maana ya mikono.
Yeah, sweep out.
Yes. Hiyo ni moja ya sifa ambayo inakupa wewe inakupa wewe advance kwamba unaonekana ni golikipa ambaye ni wa kisasa zaidi.
Modern.
Ukiangalia mchezo ambao ameucheza Masalanga, mchezo wa Tanzania na Tunisia, sio?
Yeah. Yep.
Alifanya kazi kubwa kweli kweli. Lakini pia mchezo wa mwisho Tanzania na Morocco pia alipata nafasi hiyo akacheza.
Na Morocco. Yeah.
Unamuona kweli ni mtu kweli kweli, unaona hata footwork yake, saves ambazo amezisave pale, japo alifungwa goli moja, lakini unaona kweli huyu ni golikipa. Kwa hiyo kucheza katika klabu ya Young Africans nadhani itakuwa ni ndoto yake na ni kitu bora kweli kweli. Na Yanga pia watajivunia kupata saini yake kwa sababu Yanga wako makini sana kupata wachezaji sahihi. Ni msimu huu tu ndo ambao wamepata wachezaji ambao ni msimu ambini kwa dirisha kubwa la usajili. Ndio waliowasajili wachezaji ambao bado hawajaklik kwenye mfumo, lakini unaangalia sasa hivi unaona mmoja mmoja anaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo kwa wachezaji ambao wamewasajili hivi sasa tunawasubiri kuwaona. Hatujawaona wakiwa na jezi za Yanga wakicheza vizuri. Lakini kwa Masalanga tumemfuatilia akiwa Tanzania na Singida, sio?
Yeah.
Tumemfuatilia pia kwenye mashindano yale ya Total Energies Africa Cup of Nations Morocco.
Yeah.
Kwa hiyo unaona ni golikipa ambaye structure yake ni kutanua. Yeye anatoka mbele na kuongezeka kama defender kwenye defensive line pale, anasogea paka pale. Lakini ukimrudisha mpira hana papara. Unaona kabisa anatulia, anaangalia open space iko wapi, anaweka mpira. Kwa hiyo ni golikipa ambaye anaweza akaisaidia Yanga, na ukiangalia umri wake pia unaruhusu kufanya mambo hayo, mabalaa makubwa. Kwa hiyo kwangu nadhani ni usajili sahihi ambao unaweza kuisaidia Yanga kupata mafanikio zaidi.
Tunamalizia hapo kwa ufupi sana. Ameondoka Diarra kwa mfano. Amebaki Msheri, amebaki pia Khomein ambaye kwa sasa tunaambiwa yuko majeraha ama jeruhi, lakini vile vile anabaki Masalanga. Msheri na Masalanga unamchukua yupi kwanza langoni?
Hapo nitaondoka tu na Masalanga.
Msheri ataanzia benchi.
Yes, ataanzia bench kutokana na quality ya Masalanga. Nadhani ni golikipa namba 1 hivi sasa.
Okay, sawa, tulikuwa tunatazama ndani ya Sport Kick, tumeangazia mambo mengi mno ya kimichezo. Tumeangazia mchezo wa jana, lakini tumeangazia pia mchezo wa hii leo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara ama NBC. Lakini pia tumeangazia namna ambavyo tetesi, lakini nje na hapo pia tumeangazia kuhusiana na ingia toka, Budo akitoka Simba, lakini Masalanga akiingia pale Young Africans. Hadi hapo hatuna la ziada ama la zaidi. Kwa niaba ya mwenzangu Damian Hole, mchambuzi wa masuala ya soka, mimi ni Charles Fabian, nyuma ya kamera ni Nathaniel Majani. Hadi wakati mwingine.
Maisha ndani ya Dodoma kwa sasa yamerahisishwa na 5G Hotel, hoteli ya kisasa yenye vyumba vikubwa na vyenye mazingira tulivu na salama kwa muda wote. Breakfast ya bure, huduma ya chakula na vinywaji, DStv, Azam TV na free wifi. Lingine kubwa ni kwamba njoo na gari lako, kwani parking ni ya kutosha. Tunapatikana Dodoma Kisasa, karibu na Alberto Pub. Kwa maelezo au mawasiliano zaidi, piga simu namba 0794120002 ama 0715693006 au tembelea mitandao yetu ya kijamii kote tukisomeka kama 5G Hotel.